Karibu sana kwenye Entertainment Trending. Mimi naitwa Katie the Air Personality. Hii ni Stein TV na kusogezea stori zote ambazo zinaendelea kutrendi kupitia mitandao ya kijamii. Lakini siku ya leo tuna kumbukizi nzuri kwa nguli wa muziki wa taarabu kutoka nchini Zanzibar, anaitwa Bi Kidude kwa jina la maarufu. Sasa unaambiwa utu uzima dawa, walimwengu husema hivyo na hii misemo huwa unaishi. Bi Kidude bwana alikuwa ni msanii ambaye ana upeo mkubwa wa akili, pamoja na kutawaliwa na mazingira yote ya kitamaduni za Kiarabu ambapo mwanamke anatakiwa afunike kichwa. Ye hii aliitazama kwa tofauti na akaamua kutengua zote zile ambazo zimewekwa kwamba akifanya mwanamke anaonekana mtu wa ajabu. Kwa mfano, Bi Kidude aliamua kuvuta sigara, kitu ambacho kwa wanawake wa Zanzibar ukionekana wanafanya hivyo kidogo inashtua, hata Uarabuni pia. Lakini pia aliamua kukaa kichwa wazi, kitu ambacho ni tofauti kwa tamaduni za huko, kwamba mwanamke anatakiwa aonekane hadharani akiwa amefunika kichwa. Lakini pia alikuwa anakunywa pombe kama kawaida, kitu ambacho akifanya mwanamke ambaye anatoka Zanzibari na nchi za Uarabuni unaonekana ni mtu wa ajabu. Kwa hiyo Bi Kidude kwa upande wake yeye alifanya vitu vya tofauti, alikinzana na hizo sheria ambazo zilikuwa zinamuonyesha mwanamke akiwa hivyo, akiwa na tabia hizo, basi anakuwa ni mwanamke wa tofauti. Yeye aliamua kupita njia yake. Mimi naitwa Katie the Air Personality. Tuandikie hapo chini kitu gani ambacho wewe unaona kwa upande wako utakipinga. Yani inawezekana sio tamaduni yetu, lakini utakipinga. Kwa mfano, kuna mtu hawezi kutembea na nguo za ndani, lakini kuna mwingine anaweza. Kwa nini? Tamaduni zetu hazitutaki sisi kuvaa hivyo, lakini yeye kaamua kuzipinga. Sasa tuandikie hapo chini ni tamaduni gani ambayo wewe utakinzana nayo na kuamua kuishi maisha yako. Mimi naitwa Katie the Air Personality, hii ni Stein TV, tukutane wakati mwingine.